Sitting behind someone.
Na ninataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya hii kwaya ya kimataifa.
I also want to thank the Lord because of this choir, the international one.
Naweza waruhusu muende hivi,
I can allow you to sing this.
alafu ninaomba ruhusa nihubiri peke yangu.
And I pray that I will preach alone. Amen.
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 Sijakufuta kazi, nimekusimamisha tu kwa saa hii.
Amen.
Unajua kuna tofauti ya kufutwa kazi na kusimamishwa. Kwa hivyo naomba twende hivi ndio mnipatie nafasi.
Amen.
Hakikisha mbele yako kuna Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umekaa karibu na, naona pale mbele kuna viti hazina watu na itakuwa ni baraka sana. Amen. Glory be to God. Kabla sijawapatia ruhusa ya kuketi, hakikisha tumekaa vizuri, maana tumekuja ibada, tumekuja kubarikiwa, tumekuja kutafuta ni nini Mungu ako nayo kwa sababu yetu. Hapa hatujakuja kuangalia namba, hatujakuja kuuliza. Simameni tu kidogo, sijakuja kuuliza ni nani na pale wale washirika, songeni hizo viti za mbele. Unajua wakati mmoja nilikuwa Asha, once a time nilikuwa Asha na nilikuwa very serious. Kama ningekuwa Asha wa church, ningehakikisha hakuna kiti haina mtu. Amen. Zamani kidogo kabla hatukuchanuka, tulikuwa tunapenda mbele ya matatu. Maana tuliambiwa ukikaa mbele ya matatu utafika wa kwanza. Sasa watu wengi hawataki mbele ya church eti kwa sababu mlifundishwa na dini ya kwamba ukikaa nyuma utakuja kuletwa mbele. Wacha tukulete mbele kwanza kabla hujakaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuinue mikono juu. Weka mikono yako miwili juu. Tumshangilie Yesu kwa makofi, shangwe na vigelegele. Amen. Sasa utanisaidia kusalimia jirani, mwambie umesalimiwa na mhubiri. Kidogo tu, just a minute kabla hujamsalimia kidogo tu, wacha niwafundishe kidogo. Ninataka umsalimie huyu mtu kama mimi. Na mimi tabia yangu ni hii. Nikikusalimia, jambo la kwanza na kuwekea smile kuonyesha kwamba nina haja na wewe na nina haja na salamu, maana labda kuna kitu ya maana sana umebeba yangu. Amen. Kwa hivyo nataka umsalimie huyo mtu kama mimi, mwekee ka smile na umpatie ka hug, ka serious, kama ni dada kwa dada. Mwambie mhubiri amekusalimia. Mwambie mhubiri amekusalimia na umwambie maneno machache. Mwambie amesema umebarikiwa na amesema wewe ni wa maana sana. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Nasema tena tumshangilie Bwana. Nasema tumshangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Hiyo makofi haina afya sana. Hebu tupige Yesu makofi tena. Amen. Very good. Mungu awabariki sana. Nataka nikaribishe watu waliobarikiwa wachukue viketi vyao tunapoenda kusikia neno. Karibu kwa kiti. Amen. Glory be to God. Thank you. Nashukuru Mungu sana kwa Mungu kunipatia nafasi niwe katika mji wa Eldoret. Mji huu nimeona umebarikiwa sana. Na ni vizuri mkubali imebarikiwa. Ndio baraka siko hapa siwakubali. Sijui kama mumenielewa. Nimesema mtabirie mji wenu ili iwakubali. Ili zile baraka Mungu ameziweka hapa ziwakubali. Maana chochote mtakachokataa itawakataa, na chochote ambacho mumeikubali itawakubali. Kwa hivyo tukubali ya kwamba mji wetu umebarikiwa. Is one of the best. Yani Eldoret ni mmojawapo ya miji katika nchi ya Kenya ambayo imebarikiwa sana. Tumchapie Bwana makofi. Amen. Kwa wale labda hamjaona zile brochure ama hamjaona kwa online ile soft copy, mimi naitwa Bishop Masango from Kajiado County.
Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya askofu. Mungu akubariki na Mungu akutende wema. Mimi nimekuja tu na ujumbe mmoja ya kwamba endelea. Amen. Na tukisema gari iendage ama tukisema endelea, lazima kuna polisi kwa barabara, kuna jam, kuna nini. Kwa hivyo mimi nimekuja kusema endelea. Na Mungu akubariki sana. Siseme hivi, mama askofu hatujaona na siku nyingi, tulionana leo mara ya kwanza. Nilimjua kupitia mhubiri rafiki yangu anaitwa Simon Lemarimbe, ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana, akani connect. Na by the way Bishop, this is my first time, ndio mara yangu ya kwanza kuwa katika mji wa Eldoret. Na nimesikia vizuri sana kuwa hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kanisa hili mumebarikiwa. Wacha nitangaze tena niseme mumebarikiwa. Na kama hausikii kama umebarikiwa, wacha tukuambie umebarikiwa. Kwa sababu gani? Gideoni akisiaga unga alikuwa na picha ya madharau, lakini sauti ikatoka mbinguni, Mungu akimwambia inuka shujaa. Maana yake kuna ile picha yeye mwenyewe anajiona na kuna ile picha Mungu anaiona. Na mimi ninawaona kama nyinyi ni mashujaa. Mimi naona kama nyinyi ni matajiri. Mimi naona kama mumebarikiwa. Nimekuja kutangaza hamjakaliwa, mumekaliana. Hamjaongozwa, mnaongoza. Uchumi wa Eldoret imekita mizizi hapa. Millionaires wamchapie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Hebu kila mtu aseme nimebarikiwa. Jitabirie, sema I am blessed. Mimi nimebarikiwa. Jamani, mnanielewa? Nimekuja tu kutangaza hivi. Wacha kwenda kwa wahubiri wengi kutaka kujua wewe ni nani. Wewe kwanza, wewe mwenyewe ujielewe ya kwamba I am blessed and I am a blessing. Mimi nimebarikiwa na mimi ni wa baraka. Mimi ni milionea na mimi si masikini. Mimi si mgonjwa, mimi nina afya. Mimi sikopi, mimi nakopeshana. Mumenielewa vile nimesema? Hebu mnisikize kidogo. Nimekuja kusema wewe ni tajiri. Na kwa sababu gani? Maana maandiko inasema alikuja kwa walio wake, na walio wake walimkataa, na wale wote waliompokea aliwapa uwezo wakafanyika wana. Hebu muulize jirani, wewe ni mwana wa nani? Maana unakaa kama baba yako, unakaa kama uchumi wa kwenyu. Na sisi si watoto wa maeneo, sisi ni watoto wa Jehova Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu kila mtu aseme mimi ni milionea. Kila mtu aseme nina DNA ya kubarikiwa, nina DNA ya Baba wa mbinguni, maana yake nimebarikiwa. Glory be to God. Bishop, baada ya hizi ibada tatu, kila mtu awe na ka walking style ya kukaa milionea. Kila mtu atembee kama mtu amebarikiwa. Kila mtu atembee kama tajiri. Somebody say hallelujah. Hebu tumchapie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Hey! Mnanielewa? Kaini kidogo. Hata nyinyi mnanifanya nihubiri sana na sikuwa na mpango ya kuhubiri sana. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Kuanzia leo, sema leo. Ukiingia kwa mkahawa, usiwahi uliza bei ya chai. Matajiri hawaulizangi bei, wanauliza bili.
Mumenielewa? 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 Kuanzia leo tembea kama tajiri. Hata kama una pesa, uko na kitu tunaita open check. Inaitwa imani. Inaitwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisita sita moyo wangu hautamfurahia. Na tuko miongoni kati ya wale watakao sita, tuko miongoni kati ya wale wanaosonga mbele na kulinda imani. Mnanipata? Hebu niwaulize kidogo wale wako na magari, check, yani jack na gari ni gani kubwa? I mean ile kitu ya kunini, jack ni gani kubwa? Si ni gari? Lakini ni gani inainua ingine? Wewe na hii Biblia nani mkubwa? Si ni wewe? Lakini ni jack ya kiungu inakuinua, inakuweka katika level, inakuweka katika kiwango. Hebu mwambie jirani, mwanzie kuanzia leo mimi nimebarikiwa. Kuanzia leo mimi ni milionea. Kuanzia leo mimi nimekombolewa. Kuanzia leo nimeoshwa na damu. Kuanzia leo nimebarikiwa, nimebatizwa Roho. Hey! Hebu tumchapie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Hey! Mnanielewa? Sasa mpaka hapo si tumeelewana? Alafu bishop, kanisa si shule, si primary school eti unangojea watoto wote wakuje. No, hii ni kanisa ya Mungu, hii ni shule ya Mungu ya watu wazima. Wanakuja wakitaka na wasipotaka, ni shauri yao. Mnanielewa? Kwa hivyo either ukuje usipokuja, tutaendelea. Na mchungaji bishop nikusaidie, usiwahi ngojea watu. Mungu hana haja na wale wako. Mungu akona. Unajua kitu moja ninampendea Yesu. Wakati wa siku moja washirika wa Yesu waliingiwa na ile kasumba ya washirika kutoroka kwa kanisa kwenda ingine. Wajamaa wote walienda, maana waliambiwa tunakula mwili. Wale wachache walibaki, Yesu akawauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Kwa hivyo hata Yesu hakushughulika na wale walienda, ni wale walikuwa hapo. Aliwauliza, mnataka kwenda? Bro, songa songa pale kidogo. Najua mimi ndio chairman hapa. Mnanielewa? Yesu akawauliza, nyinyi hawa mmebaki, mnataka kwenda? Jamaa mmoja amejawa na ufunuo anaitwa Petro, akamwambia twende wapi? Na ni wewe peke yako ulio na maneno ya uzima. Niende wapi Yesu? Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mshirika mwaminifu, hebu pigia Yesu makofi. Hebu kila mmoja aseme haleluya. Amen. Tuko pamoja? Unajua kuna kuwaga na washirika wanakujanga kama mhubiri anahubiri ama hubiri. Hapa hatujakuja kupimana. Na ni shauri yako, maana utanipima vizuri. Na Mungu awabariki. Na kitu moja ninawapendea, ninaona appetite, yani mnakaa washirika wa kuhubiriwa. Unajua kuna washirika wengine ukihubiriwa wanaweka sura ya jana. Watu wengine ukiombea unabarikiwa unasema na nani? Ukiambiwa utainuliwa unasema kutoka wapi? Tunakwambia haleluya. Hebu kila mtu aseme I am blessed. Na ndio Biblia inasema, the Bible says, Biblia inasema that is Psalms 81 verse 10. Ni mimi Mungu niliye kutoka katika nchi ya utumwa. Fungua kinywa chako nami nitakujaza. Fungua kinywa chako na wewe utajazwa. Ni mimi ni mhubiri wa kiroho, kumaanisha mimi ni Pentecostal preacher, lakini nilisaliwa AIC. Nikajazwa roho ya AIC. Nikabatizwa hapo. Na hata nikaoa hapo. Isipokuwa sio wao walinifungia harusi. Nilidivert kidogo. Maana nilijua hii maneno. Mke wangu alikuwa wa Redeemed na mimi nilikuwa wa AIC.
Nikajifanya, nikatoa uongo takatifu. Unajua kuna uongo takatifu na nitakusaidia kwa Biblia. Kuna wamama walikuwa wanasalisha wengine na amri ilikuwa ni muue watoto, lakini wamama wakawa na uongo takatifu, wakamwambia mfalme, wale wamama wanakuaga roho ngumu, wanasaa bila mkunga. Alafu kanisani kucheka si dhambi, kupiga makofi si dhambi, kusema haleluya si dhambi. Hapa si mochari, hapa si maombolezi, hapa ni maternity ya Mungu. Kila mtu analia kulingana na kilo na kila mtu analia kulingana na miaka. Sikizeni kidogo. Unajua tabia ya maternity inakuwaga na kilio mara ngapi? Jambo la kwanza, kuna mtu ako na karibu between 40, 48 to 50 kgs. Anatoa sauti anasema uwa. Anamwambia Jehova, sitarudia hii makosa, sitarudia. Na kuna mtu mwingine hapa anasema anakuwa amezaliwa kwa na robo kilo. Anasema Wia! Anasema nimefika, mjipange. Yaani kila mtu analia kulingana na kilo na miaka. Kanisani ni maternity ya Mungu. Tunasalisha kiroho. Hapa tutaendesha gari, hapa tutabarikiwa, hatutakufa mapema, tutaishi kuona wema wa Bwana. Nitaolewa na nitaoa, nitaishi kwangu, sitaishi kwa watu milele. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Na ni hapa peke yake umeruhusiwa kulia bila kuulizwa unalia kwa nini. Hapa unachapa makofi. Haleluya. Hapa ndio unaruhusiwa kucheka, hakuna mtu anakuuliza. Maana hii si Catholic, hii si Legio Maria. Haleluya. Hii ni kanisa la Jehova ambalo Bwana alisema nitalijenga juu ya mwamba, ambapo milango za kuzimu hazitaweza kutingisha. Nimekuja kutangaza kupanuka ni sehemu yenu. Nimekuja kumiliki ni sehemu yenu. Nimekuja kutangaza wanabiashara wazuri wa huu mji ni washirika wa hapa. Warembo, warembo wote ni wa hii kanisa. Somebody say hallelujah. Hey! Yes, maana hapa sio masisters. No, hapa ni kuolewa na kuoa. Tunakuuliza utaishi kwako. Unasema kama ni mapenzi. Kwani ni Mungu ndiye analipa rent ama ni wewe? Tunakuuliza utashiba chakula. Unasema ni kama ni mapenzi ya Mungu. Kwani ni Mungu ndiye ako na njaa ama ni wewe? Ni nani ako na tumbo? Si ni wewe? Tunakuambia utabarikiwa na kitanda. Unauliza kama ni mapenzi ya Mungu. Ni nani ako na usingizi? Si ni wewe? Mungu anaishingi mbinguni na ana jirani. Na dunia yote ni yake. Na wale wote wanaishi ndani. Tuko pamoja? Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome andiko alafu nimalize revival. Nataka kusoma andiko. Bishop, nataka tusome ile andiko liko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na tusome aya yake ya 44. That is First Kings chapter 18 verse 44. Mtu mmoja apewe microphone ambaye hawajawahi onana na njaa. Mtu apewe microphone atusomee hiyo andiko.
Wafalme wa Kwanza 18:44.
Yes.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Yes.
Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Okay, ni nani mvua isikuzuie ama usisuie mvua? Ni nani alikuwa na ni mvua ndio isikuzuie ama usisuie mvua?
Mvua isikuzuie.
Mtu mwingine ako na fashion nyingine? Mama, unaenda wapi? Bwana asifiwe. Sasa imagine na vile ulikuwa na smile mzuri, sasa una nini?
Then it came to pass the seventh time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea."
Ehe.
So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you."
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, nikiomba nikasikia nihubiri kwa hii revival kitu kinaitwa divine breakthrough, upenyo wa kiungu. Kila mtu aseme upenyo wa kiungu, divine breakthrough. Huu mlango siku ile tutapoteza funguo, tutavunja, na kama hatutavunja mlango tutavunja kivuli. Kwa sababu gani? Kuna hazina, kuna utajiri wetu kwa hii nyumba. Kuna milango zingine hazifungwi, lakini sio kila mtu anaingia. For example, mlango ya hospitali huwa haifungwi, lakini sio kila mtu anaenda, ni wagonjwa peke yake. Kuna mlango wa police station haifungwi, lakini si kila mtu anaendaga, si kama supermarket. Jameni, tunaelewana? Na kuna milango zingine zimefungwa na style, na pamoja na hiyo kuna mwanaume amesimama hapo. For example, kuna wakati nimewahi fungwa cell, kwa hivyo ninaelewa. Na mimi leo nimekuja kusema kila mlango uliofungwa ambaye hazina yetu uko ndani inavunjika leo. Nimekuja kutangaza inavunjika leo. Kila mtu aseme inavunjika leo. Mlango wa umasikini unavunjika leo. Mlango wa magonjwa unavunjika leo. We are breaking and through. Tunapenya, tunavunja, alafu tunapenya. Hebu kila mtu ainue mikono, sema upenyo ni sehemu yangu. Sema upenyo ni sehemu yangu. Upenyo wa biashara ni sehemu yangu. Upenyo wa afya ni sehemu yangu. Upenyo wa revival ni sehemu yangu. Upenyo wa kanisa ni sehemu yangu. Kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme breakthrough. Hallelujah. Biblia inasema Elijah akawa aliomba Mungu, akamwambia Mungu usinyeshe miaka 3.5. Glory be to God. Yaani mwanaume alikuwa kwa kiwango ya kuelewana na Mungu, kuongea na Mungu kama vile tunavyoongea na wewe. Akamwambia Mungu, ili hawa watu wajue wewe ni Mungu, usinyeshe miaka 3.5. Haya, Mungu akamwambia sisi tutapangana na wewe. Sisi tupangane na wewe kwa sababu umeniamini na ukaniomba na nikakubali. Basi wacha hizi vinyangarika zingine wateseke, wakule msaada, wakufe na njaa. Lakini wewe mtu wangu, teremuka pale, nenda katika bonde la Kerith, nitaamrisha kunguru wakuletee nyama na chapati. Kumaanisha bishop, hata mbinguni kuna kitchen, mbinguni kuna kajikoni ya wateule, mbinguni kuna ka kitchen ya mpango mpango. Somebody say hallelujah. Hebu kila mtu miongoni sema leo nitapenya. Ni majira yangu ya kupenya. Ni majira yangu ya kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs number 4 verse 18, njia ya mwenye haki ni kama asubuhi ya kuangaza na kwa mchana mzima. Sasa sikiza. Glory be to God. Mungu akamwambia nitaamrisha kunguru. Kunguru ni mnyama ambaye tunamjua kama ni mnyama mlafi, lakini siku hiyo Kwanza anashibishwa, baada ya kushibishwa anamwambia letea nabii. Ndio bishop, mimi saa zingine hata washirika wakinitisha eti hawataki kuleta sadaka, wanafikiria eti mimi ninaishi kwa sababu ya sadaka. Mimi ninaishi na uhusiano wa Mungu. Mimi si mtu wa kuangalia sadaka. Mimi saa zingine unakuwaga na ukalulu kalulu. Yes. Njaro njaro. Kichaa kichaa ya kiroho. Unauliza hiyo style ya nywele ilisukwa wapi? Si ni maeneo tu, hakuna saloon mbinguni. Ni hapa tu tunakuaga na saloon. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu aseme ni wakati wangu wa kupenya. Mimi nimekuja kuhubiria washirika wa Christ Gospel Evangelistic Ministry ya kwamba ni wakati wetu wa kupenya. Kupenya ni kufanikiwa bila wanadamu kujua. Kupenya ni kutajirika wanadamu wakibaki na maswali. Kupenya ni kuishi maisha ya kiungu. Kupenya ni kuvaa vizuri. Kupenya ni kula vizuri, maana kula ni kiroho. Kupenya riama seketa. Hebu kila mtu mkono sema ninapenya. Kila roho ambayo imekuzuia ninaishughulikia leo. Kila mlango ambayo funguo umepotea leo tunakuja na fujo ya kiroho. Tunavunja huo mlango na kupita. Somebody say yeah! Unajua hii dunia kuna watu wangapi? Kuna watu wanaitwangwa majambazi. Wakikujanga wanakuambia fungua, na hatusemi fungua. Ukisubasuba utaiona mlango karibu na miguu yako, maana wamevunja wakaingia ndani, kwa sababu wameivunja, maana kuna kitu wanataka. Ni kama askari katika ulimwengu wa roho, kuna tumilango tutasigonga mpaka sijue Yesu ni Bwana, maana kuna kitu tunataka. Tumechoka na umasikini, tumechoka na kuonewa, tumechoka na uchumi mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kila inue mikono sema nimechoka na roho ya umasikini, roho ya 50, roho ya 100, roho ya 200. Hiyo roho nimekataa, na leo tunapenya na maelfu ya pesa, tunapenya kiroho, tunapenya na maombi, tunapenya kiroho. Somebody say yeah! Yani imagine bishop, waganga wa kienyeji wametushinda. Wamejaza vibao hapa kwa hii mji. Anaandika mganga hatari kutoka Kitui. Hakuna, ni kijana tu amesaliwa hapa Sugoi. Hapa Western. Anasema mganga hatari, na kwa sababu watu hawajapenya wanafikiria hapa ndio kuna upenyo. Alafu wanaandika tu vitu, anasema kama biashara yako imeharibika. Wanaweka tu vitu. Ndoa, na wenyewe hawana ndoa. Utajiri, vitu zimepotea. Naonaga pale Western wanabebesha watu nyuki sijui nini. Alafu pale chini anaandika kama umepoteza nguvu za kiume. Hey. Sasa mimi nataka kuambia, kama unakuwaga mteja wao, mwambie waende maternity, waone ile kazi tunafanya, wajue transformer yetu iko na moto, tuko sawa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kila mtu aseme kuanzia leo tunapenya. We are breakthrough, tunapenya kimasomo, kibiashara, kindoa, kimaisha ya kawaida. Magonjwa sio sehemu yetu, umasikini sio sehemu yetu, kuvaa vibaya sio sehemu yetu. Somebody say hallelujah. Inua mikono sema nitapenya, na penya, na penya. Naachilia upenyo bishop, naachilia anga iliyofunguliwa. Ni wakati wa kupenya, ni wakati wa overflow, ni wakati wa kushiba. Somebody say yeah. Mvua akaambiwa ondoka, akaambiwa nenda mara 7. Maana yake usikate tamaa mapema.
Something is coming. Usikate tamaa. Gusa jirani mwambie wacha roho ya haraka. Kwa sababu Wakenya wanapenda take away. Wanapenda ready mpaka siku hizi tuna mke take away. Glory be to God. Yes, kuna mama moja aliniambia kuja utuunganishe na mume wangu, maana nitamuacha. Nikamwambia unataka kwenda wapi? Hii dunia wacha nikwambie, kile uko nacho mkononi jipange nayo. Kile uko nacho mkononi jipange nayo. Aliniambia huyu mwanaume anakujaga free, ni kama mtoto wa shule amesahau na mfuko. Nikamwambia huyu mwanaume ni mwanaume wa nguvu. Wewe unasemanga kujangi na kitu, si anajiletanga? Amen. Wewe unasema mwanaume hakuji na kitu. Story ni kwamba mwanaume huwa anajileta. Yes. Alafu unasema aleti kitu, si alikulete wewe? Kwanza ulidanganywa ukaingia ndani ya box. Alafu unashinda kusema kuna. Hebu kila mmoja inue mikono sema haleluya. Na ninaomba watu watulie maana niko karibu kumaliza. Mimi zawadi mtanipatia kwa ibada ni watu watulie, niwahubirie. Maana shida ya washirika wengi wanapenda kutabiriwa. Hapa mimi sijakuja kutabiri, nimekuja kukudunga shindano ya Injili. Haleluya. Nimekuja hapa kuwatangazia mumebarikiwa. Na sio lazima nitetemeke ndio muone ninatabiri. Hapana, ninatabiri nikiwa soba. So, nabii akamwambia Gehazi mara ya kwanza, nenda uangalie. Gehazi akasema sioni kitu. Akaambiwa angalia tena. Akaambiwa nenda mara saba. Maana yake hii mission hatuna haraka. Na hatufanyi sarakasi. Imagine askofu, kuna washirika Eldoret wanabeba mapepo kupeleka Mombasa, kulipia mapepo gharama kwenda Mombasa, eti waende sijui waombewe nyota, hiyo roho ishindwe. Lipa gharama kwa jina la Yesu. Piga magoti kama Elijah. Biblia inasema alipiga magoti na kichwa katikati ya miguu, akachapa mpaka yule jamaa anaitwa Gehazi ambaye ashikishi mpaka akashika. Unajua Gehazi ni mshirika mmoja very funny. Ni mshirika mmoja ambaye haelewi. Na bishop, kwa hii dunia kuna watu hawashiki, na wakishika watashika baadaye. Na ninawaona suspect hapa. Wengine wanakaa kushika baadaye. Hebu kila mmoja inue mikono sema upenyo ni sehemu yangu. Breakthrough is my portion. Breakthrough is my portion. Yaani kupenya ni sehemu yangu. Nitapenya kwa maombi. Maombi ya madakika nimekataa. Nitapenya kusoma maandiko. Nitapenya kutoa. Nitapenya kumiliki miliki zangu. Mwambie jirani lipa gharama. Lipa nini? Ukiona vitu zime nini? Yes. Ukiona mtu amenini, kuna kitu amenini. Kila mtu aseme oh yes. Kila mtu aseme oh yes. Sema yes. Hiyo ni kumaanisha unajua Kiingereza. Are we together? Sasa Elijah akamwambia, akasema nimeona kitu kinakaa kama mkono wa mwanadamu. Bishop, Mungu hapeanagi mavuno. Mungu anapeana mbegu. Come on. Ni kaburi peke yake inaanzaga chini, ikienda chini, ikianzaga juu, ikiendaga chini. Mambo ya Mungu inaanzaga chini ikienda juu. Maana tunasema mwanzo ni kama kuchanganyikiwa. Tunaelewana? Are we together? Akasema nimeona kitu kinakaa kama mkono wa mwanadamu. Unajua nimeshangaa Mungu. Mungu Hatumiagi vitu vikubwa kufanya mambo makubwa. Mungu hutumia vitu tudogo kufanya mambo makubwa. Yaani imagine Mungu akiketi mbinguni akaangalia wana wa Israeli wakiteseka, wakiteswa na Farao, akaona kakijana kanastama kanaitwa Musa, kanasema maneno 10 na ni 2 zinafika, anasema Farao. Yani mpaka Farao anashindwa na hii takataka inasema nini? Ni vizuri ni takataka, lakini katakataka ambaye kanatumiwa na haha katakataka, lakini kakona backup katakataka, lakini Jehova Mungu wa mbinguni ako nyuma yake. Kitamba mwambie Farao. Yani mpaka imagine Farao anauliza, yani Mungu ananidharau kiasi gani? Yani Mungu ananiletea kamutu kalikuwa kwangu, kamutu hata akajasoma, kako na fimbo, kumbe hiyo kafimbo ndio imebeba kila kitu. Hiyo fimbo inatosha kupasua bahari. Hiyo fimbo inatosha kumeza nyoka ya Farao. Mwambie jirani, Mungu ni mtu wa vitu ndogo ndogo. Akitaka kufanya mambo makuu anatumia vitu ndogo ndogo. Tunaelewana? Kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme upenyo. Ngoja nikusaidie ndio ushike, maana shida yako ushikange mapema. Nasema hivi, Bishop, kuna tofauti ya kujaza tumbo na kushiba. Na kuna tofauti ya kufaa na kufunika uji. Na kuna tofauti ya kulala na kushindana na masaa ya usiku kulingana na kitanda. Unajua kuna kitanda ingine ukiingia saa 2 jirani anajua umeingia. Hallelujah. Arsenal na Manchester wakianza kunini, jirani anajua kimeanzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kitanda inaimba ndombolo ya solo, kitanda inaimba tongues, inasema ria maseketa. Mwambie jirani tunapenya, tunapenya. We are moving to the next level. Tunaenda kwa kiwango wapendwa. Tunaenda kwa kiwango wapendwa. Wapendwa, tunaenda kwa kiwango. Tunapenya, tunapenya, tunapenya. Kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme breakthrough. Hey! Na mkiendelea kucheka mtaleta sadaka saa hii. Sikiza. Sasa anamwambia nenda uangalie, akasema ni kamkono kadogo. Akamwambia that is enough. Hiyo wewe nenda umwambie Ahab aondoke. Mimi nimesoma kwa Biblia yangu, sijui kama ni hii. Inasema Ahab usisuie mvua. Yaani ni kama ni Ahab anazuia mvua. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimekuja kutangaza chochote ambacho kimezuia breakthrough yako kinaondoka leo. Chochote ambacho kinazuia breakthrough yako kinaondoka leo. Roho ya doubt iondoke. Amini Mungu kwa kiwango. Amini Mungu kwa kiwango. Hebu kila mtu aseme upenyo, kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme ninapenya. Kila mtu aseme ninapenya. For example, wakati niliokoka, nilifukuzwa nyumbani na my father. Babangu alikuwa mzee mmoja tajiri sana, ng'ombe na mbuzi. Lakini mimi kabla sijaokoka, lakini ninasikia moyoni mwangu namhitaji Yesu. Bishop, tukikaa kwa kikao, maana my father alikuwa ni mzee mwingine very unique. Ako na vijana 16. Na kila jioni tunapatana wote, kila mtu anatoa hesabu ya ile kazi ulienda kufanya. Akatangaza siku moja, na siku ile mtu wa hii boma ataenda kanisa, mtanijua mimi ni nani. Nikaanza kumwambia kimoyomoyo, basi jipange, maana hata mimi ninataka kwenda church. Wapendwa, nilienda church. To cut the story short, nikaokoka. My father akachoma nguo zangu. Kwa sababu sasa nani akachoma, yani ni njia tu ya kuteseka. Ni ile tu mateso tamu tamu hii. Hiyo ni ile tu mateso ya wenye haki. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atatuokoa na yote. Jamani, bado niko na nyinyi hapa. Wasikiza. Sasa mhubiri mmoja akanibariki na suti. Huyo mhubiri ni mrefu kunishinda.
Ni mrefu na kuna kilo nyingi, lakini amenihurumia akanipatia suti. Kusema ukweli, suti yenyewe nilivaa, lakini trouser ilikuwa inafika hapa na sijajipanga kuvaa high waist, lakini bado iko chini. Ukiangalia koti inakaa kabuti. Nikapeleka kwa fundi. Fundi wangu nikamwambia nitengenezee, akaniambia Masango, hii kitu ni kubwa. Nikamwambia jaribu, panga vile itapangika. Ilipangwa kwa sababu trouser yenyewe inakaa ni kama nimekalia Big G. Koti ni kama ile kitu ya kustua wanyama shambani. Lakini gusa jirani mwambie usidharau mwanzo mdogo, maana kwa siku zinazokuja utapanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu niwaulize bila microphone. Mkiangalia hii nimevaa, nimepewa. Hebu niwaulize hivi, kama unashikanga saa hii. Hii kweli ukiangalia ni kama nimepewa. Hii ni fitting. Hii nimenunua mwenyewe. Trouser haijakatwa, koti haijakatwa, kwa sababu maskini vitu zao lazima zikatwe kwa fundi nini nini jaribiwe. Lakini vitu za matajiri zinakuwaga fitting, zinauzwa supermarket, hazina bei mbili, bei ni moja na imeandikwa ujipange kulingana na kiwango ya maeneo. Na leo nimekuja kutangaza kuna level Mungu anatupeleka, kuna kiwango Mungu anatupeleka. Inua mikono, sema hiyo ni sehemu yangu. Kila mtu aseme kuna mahali Mungu ananipeleka. Somebody say yeah! So Mungu akatumia kitu kidogo akamwambia nenda umwambie hiyo imetosha, maana kuna mvua, kuna kitu ninasikia. Hebu kila mtu anisaidie kwa roho ya unabii. Sema mbingu imetayarisha, mbingu imekuwa tayari kunibariki. Akamwambia I'm feeling something, nasikia kuna kitu. Bishop, ninataka kutangaza kwa hii madhabahu, kuna mvua ya masika inakuja, mvua ya revival, mvua ya miujiza, kuna overflow inakuja. Kila mtu ainue mikono, sema ninapenya. Somebody say hallelujah. So tunaelewana? Kila mtu aseme mvua. Kila mtu aseme mvua. Kila mtu aseme mvua. Kila mtu aseme rain. You know, Bishop, mvua ndio uti wa mgongo wa nchi. Hamjanielewa? Mvua ndio, ikikosekana mvua, ndio wakati mvua ilikosekana ndio wamama walikula watoto wao. Mvua ilipokosekana, mafi ya njiwa iliuzwa. Mvua ilipokosekana, kichwa cha punda kilikuliwa. Na leo ninatabiri kila roho ya ukame inaondoka leo. Kila roho ya ukafu inaondoka leo. Kuna mvua ya masika inakuja kuondoa ukafu, inaondoa ukame. Inua mikono, sema ukame wa mawazo, ukame wa mfuko, ukame wa mji unaondoka leo. Maana ninasikia mvua, mvua inakuja, the rain is coming. Jamaa kaambiwa ondoka, na mimi ninakuja kusema kuna mvua ya masika, mvua ya revival inanyesha katika ulimwengu wa roho. Ama namna gani? Mnanielewa? Kila mtu aseme upenyo. Hebu fanya hivi, sema breakthrough. Break. Yaani ngoja sasa nikwambie, kuna kipindi utaajiriwa. Lakini kuna wakati Mungu anabadilisha majira, unajiajiri. Shauri yako. Maana unajua kuna watu hawajachoka na umasikini. Haujachoka kunini? Nini nini. Na hakuna kitu kibaya, Bishop, kama roho ya kuzoea. Unajua Wamasai kuna lugha wanapenda sana. Wanasema kerasupati kibikitake. Yaani wanasema tuko sawa lakini tuko tu maeneo. Hatuna upande, hakuna mahali tunaenda. Na mimi niko na upande. Mimi kuna mahali ninaenda. Si leo niko Eldoret, kumaanisha kuna mahali ninaenda. Hebu kila mmoja inue mikono juu, sema ninapenya. Ninapenya, ninapenya. Nasikiza, akaambiwa ondoka ili usisuie mvua ama mvua isikuzuie. Ninasema hivi nikiweka kumalizia, kama kuna kitu itakuzuia itaondoka leo. Inaondoka leo. Inakupatia njia.
Kila stop over tunaondoa, kila jam inaondoka ili wewe mwenyewe upenye. Kitu moja ninapenda, kuna yule mama aliyetokwa na damu. Kina Petro wamesongamana hapa, wamekaa na yule mama akawa na idea, akasema liwe liwalo, nikimshika huyu mwanaume, nikigusa vazi lake nitapona. Mama akapenya penya pole pole, akapenya penya, akapenya penya, akapenya penya pole pole mpaka katika kataka. Sasa Petro, Yesu anamuuliza ni nani amenigusa? Petro akamuuliza Yesu, huoni tunasongamana hapa? Huoni tuna? Akaambiwa kuna tofauti ya kushikwa, kusukumwa na kuguswa. Kuna kusukumana na kuna kuguswa. Sijauliza nani amenisukuma, nimeuliza nani amenigusa. Kuna tofauti ya kusukuma na kugusa. Mumenielewa? Mumenishika? Hebu muulize jirani, unasukumaga Mungu ama unamgusa? Maana kuna watu wako na roho ya kuflash, roho ya flashing. Hata maombi wana flash. Unaomba ukishika simu. Ria mama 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 kanda bila keria shamba la mama kuria ri. Hizo sio tongues, hizo ni maneno za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yule mama akaamua kugusa, maana amechoka na roho ya kutokwa na damu. Akaamua kugusa. Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Mama akatetemeka. Petro anauliza, sasa wewe unaona tunasukumana. Yesu akamwambia, nimeguswa. Yesu alipomwangalia akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Kumaanisha umetoka kwa roho ya aibu ukaingia katika roho ya raha. Umetokwa na roho ya kwenda kwa kila hospitali. Leo afya yako imekamilika. Yaani ndio sasa unishike. Ku break through ni kutoka katika hali fulani na unaingia katika hali fulani. Sasa sikiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoona na mke wangu, nilichumbia msichana wa kwanza. Maana nilichumbia wangapi? Maana si kiroho, yani kusalimia watu ni kawaida. Nikamsalimia akamwambia I'm so and so and I'm single, so I'm looking a partner. Akaniuliza maswali kadhaa. Akaniuliza, tulikaa tukakunywa chai. Na imagine ni mimi nililipa hiyo chai. Na akaniuliza na kulingana na maisha yako kimasomo ulifika wapi? Uko na certificate? Nikamwambia oh yes, niko nayo. Kwa sababu sisi wanaume ni kusema, wanawake ni kuambiwa. Glory be to God. Na msikiange tukisema. Hallelujah. Ndio namwambia mwanaume yote ako hapa, patia mama maneno asikiange. Glory be to God. Mama akikwambia tu na hii, usimuulize hapana, mwambie ni nini ingine hamna. Mama akiuliza pesa ya nywele, mpatie hata ya miguu. Mama akiuliza pesa ya nywele, usikasie sana, hapana kuwa mgono birika sana. Unamuuliza na pamoja na nywele unahitaji kufanyiwa massage na scrub nini nini. Ndio sasa mama ajijasilie hapo. Hiyo ndio inaitwa kwa roho ya mwanaume, ni kujijaza kwa nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wanaume ni kujijaza. Hallelujah. Sikiza. Haya, nikamwambia yule dada niko na certificate, maana niko na mbili. Jambo la kwanza niko na ID ya Kenya, kumaanisha I'm above 18. Sijui kama hiyo inanunua unga. Ya pili, nimebatizwa. Niko na barua ya ubatizo, kumaanisha mimi ni Mkristo na in case of anything nitaenda mbinguni. Aliniacha kwa mataa. Mimi nilishindwa ni certificate inanunua unga ama ni nini. Tukiendelea endelea kidogo tukapatana na mke wangu sasa, yule ambaye ninakaa na yeye. One of the beautiful ladies, mama very ana stress. Si mnaona niko sawa? Kilo tu ndio kidogo, lakini sina stress mimi. Mimi sikuwagi na stress nyingi, mimi tu niko sawa. Unajua kuna tofauti ya shida na mahitaji.
Unajua Bishop, tumeumbwa na Mungu kuwa na hitaji, lakini sisi hatujaumbwa kuwa na mashida. Najua mjashika. Kuna tofauti ya hitaji na nini? Na shida. Sisi wa Kristo tunakuaga na hitaji. Ndio yeye mwenyewe akatuambia njooni kwangu nyinyi nyote. Yaani akasema na ombeni na mtapewa, maana tunahitaji kuomba kwake. Jameni, tunaelewana? Sikiza. Na huyu mama akaniuliza swali nzuri. Na ni vizuri watu kuuliza maswali. Akaniuliza, tukioana na nimesikia kule nyumbani kwenyu umefukuzwa na babako, tutaenda kuishi wapi? Ikawa hapo nilikuwa ninahitaji msaada wa roho. Nikakumbuka andiko Yesu aliwaambia wanafunzi. Wanafunzi walimuuliza Yesu, tuonyeshe Mungu. Yesu akawaambia, aliyeniona amemwona nani? Nikamwambia hauhitaji nyumba, unanihitaji. Ukiniona umeona nyumba. Yes, glory be to God. Hallelujah. Nilimwambia neno rahisi, nikamwambia sina nyumba lakini niko na mimba ya nyumba, kuonyesha kwamba nina imani nitajenga. Nilijaribu, maana waliponifanyia pre-wedding, Bishop, kusema ukweli, nilijenga kanyumba inatoshana hapa mahali mumekaa. Hapa ni tanda na hii ni mlango. Ukiingia hivi tunakuambia chunga usitukanyage, maana tuko maeneo, tuko karibu. Na story ni kwamba ilikuwa ya mabati. Kwa hivyo mimi nilivunja rekodi, maana my father pamoja na ng'ombe waliishi kwa nyumba ya buffalo na mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa si nimejenga, maana sasa alipokuja tukanini. Jina la Bwana libarikiwe. Tulioana na usiku tukapata tuko na kitanda na mattress na hatuna blanketi, lakini hakuna kitu nini, kila kitu ilienda kwa sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kila mmoja inue mikono, sema nitapenya. Kila mtu aseme upenyo ni sehemu yangu. Nimekuja kutangaza katikati ya mji huu inaitwa roadblock. Mungu atawainua, Mungu atawabariki, Mungu atawafanya mpenye. Somebody say hallelujah. Hebu kila mtu ainue mikono, sema ninapenya. Sikiza Bishop, juzi nilimpeleka outing huyo mama. Huyo mama nilikuwa nashindwa kumlipia chai. Nilimpeleka outing. Outing ni nje ya nyumba. Na sikumpeleka Kenya, Arusha. Ni Arusha. Siku hiyo sio suti. Hapana. No, na Biblia hakuna siku hiyo. Unampeleka mama outing, unavaa ka jeans na cape na madigaga miwani. Hallelujah. Na historia ya mama kukaa kiroho kiroho kiroho, hapana, inaitwa outing. Nikalipa bili ya hoteli na nikalipa taksi kuanzia Namanga mpaka Arusha, na baada ya Arusha nikaitisha tena taksi. At least si sasa imekuwa tofauti. Mwambie jirani, hiyo ndio inaitwa upenyo. Breakthrough is more than enough. Upenyo ni zaidi ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Bishop, nikimalizia ninasema hivi, upenyo ni kula na kushiba, sio kumalizana nayo. Unajua, ninakumbuka kuna kipindi hatukulala nyumba moja na chakula. Appetite ilikuwa juu, chakula hakuna. Ama nyinyi mlizaliwa wapi? Hey. Uzuri wetu tulikuwa na appetite, chakula hakuna. Ndio mama akiweka unga ya maji ya ugali, unamwangalia na style, unamwambia mama, kulingana na appetite ongeza hiyo maji. Hebu kila mtu aseme leo tunapenya kiroho. Leo naachilia neema ya upenyo. Yesu aliwaambia wanafunzi, nimewabatiza. Yohana akawaambia nimewabatiza kwa maji, lakini kuna mwingine ajaye nyuma yangu atawabatiza katika roho na moto. Yaani tunatoka level ya maji tunaenda level ya moto na level ya roho, level ya kuongea tongues, level ya kuiva, level ya kumachua.
Muulize jirani unashikanga saa ngapi? Maana vile ninakuangalia unakaa suspect wa kushika baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So akamwambia ondoka, maana nasikia sauti ya mvua. Kazi ya mvua ni kukemea umasikini. Yaani kidogo kidogo. Kazi ya mvua ni kukemea kitu kinaitwa ukame. Na leo hii kuna upenyo ya kuondoa kila roho ya ukosefu, kila roho ya kukosa. Haleluya. Alafu bishop hapa kuna washirika wanataka kwenda mbinguni. Unakaa style ya kwenda. Na mimi nawauliza, mnaenda mbinguni kufanya nini? Jambo la kwanza, uko na okoa, uko na Fuliza, uko na Hustler Fund, uko na tu madeni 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 nyingi. Si ati unataka kwenda mbinguni maana mbinguni ni kuzuri. Unataka kwenda mbinguni ndio uhepe madeni. Hiyo roho tumekataa leo. Mwambie jirani siendi mbinguni nitaka. Ndio Daudi akasema mimi sitakufa bali nitaishi niuone wema wa Bwana. Na tena akasema naamini kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hebu angalia jirani, mwambie mwambie jirani niko hai. Ninaamini kuwa nitauona wema wa Bwana. Sawa sawa. Yes. Imagine unataka kwenda mbinguni hapa na unakaa kiroho na unaweka kasura nyingine, you mean you want to go. Unajua kuna mhubiri mmoja aliteseka na akamwambia Mungu nichukue. Tunaelewana? Na kuna kitu mumeshika. Kila mtu aseme upenyo. Sema breakthrough. Kutoka chini kwenda juu. Kutoka hali ya kutoshiba na kushiba. Kutoka katika maisha ya umasikini unaingia maisha ya utajiri. Kwa nini tunahubiri injili hii? Kwa sababu mbinguni kumejawa na utajiri. Sasa mhubiri akataka kwenda na akaenda kwa mlima na akaweka ka style eti analala hivi ndio Mungu amchukue. Unajua Mungu alifanya hivi, Mungu alitumana. Unajua Mungu hakuchukui, kwani anakuchukua wapi? Mungu achukuagi watu in case akuchukue una defect Kenya kwanza, unakufa. Sasa mhubiri akilala, kakobra kakatokea from nowhere. Cobra akatokea na ako very serious kumwelekea. Aliona akasema, Mungu sikuwa ninamaanisha, hapana. Mungu haikuwa hivyo, no, haikuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani siendi. Mwambie jirani siendi. Mwambie siendi, nitaishi kuona wema wa Bwana, nitajenga, nitaendesha, nitabarikiwa, nitamtumikia Mungu. Hakuna mahali ninaenda. Haleluya. Na kama unataka kwenda, tumekuja kuahirisha. Tumepostpone. Umewahi sikia mtu anataka kwenda alafu akasema the mission is postponed, yani imeahirishwa. Na mimi nimekuja kuahirisha vitu kadhaa. Story ya watu kutoolewa nimekuja kuahirisha. Watu waolewe. Hii kanisa ni kanisa smart, tufunge maharusi. Hii kanisa maharusi itafungwa, watoto watadedicatiwa. Kwa hivyo wale wana nini, ongeza extension ndio watoto tu dedicate. Mnanielewa? Bishop, ni dakika ngapi nimebakisha? Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Kidogo. 5:30. Very good. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme upenyo. Sasa naomba mtu anisomehe kitabu cha ya Mwanzo. Genesis number 24. Na mtu anisomee verse 55. Jameni mumenishika? Oya nkayai. Genesis 24
55.
anza na 55.
Mwanzo 24:55, neno la Bwana linasema, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia,
Yes.
msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Yes, aya, endelea kidogo. Maliza.
Wakasema, na tumuite huyu msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda.
Soma tena hapo chini.
Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Rebeka kaondoka na vijakazi wake.
Acha hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwaulize hivi, hawa watu walikuwa wanataka Rebeka aende? Kulingana na vile umesoma. Walikuwa wanataka aende? No. Wakasema wacha tukaekae na yeye. Kwa lugha yangu ya mama, hiyo inasema Rebeka akawaambia, wacheni kunichelewesha. Wacheni kunichelewesha. Maana Bwana wangu ameibariki njia yangu. Nimekuja tu kusema, akasema na wao waliposhindwa wakaanza kumbariki. Wakamwambia, nenda uzae uwe mama wa mamia na maelfu, na uzao wako ukaurithi milango ya wale wanaochukia. Nimekuja kutangaza chochote ambacho kinazuia upenyo wetu unaondoka. Kama ni vita, Mungu leo anaingilia vita. Anasema hakuna silaha itakayoinuka kinyume nanyi utakaofaulu. Hebu inua mikono miwili, sema upenyo ni sehemu yangu. Kila roho ya kunichelewesha, hiyo roho nimekataa. Roho ya mama, roho ya mandugu, roho ya nyumbani, roho ya kijijini, nimekataa. Maana Bwana ameimarisha njia yangu, Bwana ameibariki njia yangu. Na Biblia inasema ya kwamba aliyebarikiwa na Mungu hakuna awezaye kumlaani. Leo nimekuja kutengeneza njia yako, nimekuweka highway ya baraka, highway ya breakthrough, highway ya biashara, highway ya maombi. Hebu kila mmoja aingie katika station ya kubarikiwa. Akawaambia wacheni kunichelewesha. Hebu kila mtu aseme roho ya kunichelewesha nimekataa. Roho ya kutokuwa pesa nimekataa. Kila roho, every delay spirit, we are against you. Tuko kinyume na roho ya kutuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Rebeka aliamua kufuata mpenzie, akawaambia, na wao waliposhindwa wakamwambia ondoka. Nimekuja kutangaza tena, chochote ambacho kinakuzuia ime give up leo. Chochote ambacho kinasema utafanikiwa, imekubali utafanikiwa, na wewe ubarikiwe, na wewe umiliki na utawale. Somebody say yeah! Na ndio Biblia inasema ya kwamba nitawatangulia, nivunje mlango wa shaba na ya chuma, niwapatie hazina ya giza, uelewe kwamba mimi ni Mungu. Ni wangapi wanataka breakthrough? Okay, kidogo tu nikusaidie nikimaliza. Hakuna kitu kibaya adui wa kupenya ni roho ya kutosheka, roho ya kawaida. Roho ya kawaida. Mwambie kila mtu aseme nimekataa roho ya kawaida. Roho ya kawaida nimekataa.
Roho ya kawaida sio sehemu yako. Roho ya kawaida sio sehemu yako. Roho ya kuzoea maeneo moja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Psalms number 2 verse 8. Biblia inasema niombe na nitafanya misho ya nchi kuwa urithi wako. Kumaanisha Mungu anapenda unapopanuka. Kumaanisha Mungu anapenda unapopenya. Hebu kila mtu aseme nitapenya. Kila mtu aseme nitapenya. Nitapenya, nitapenya, nitapenya. Hakuna kitu kitanizuia. Maana sauti ya mvua inasikika. Sauti ya mvua inasikika. Kazi ya mvua ni kuondoa ukame. Kazi ya mvua ni kurahisisha. Kazi ya mvua ni kufanya imee, na kuna kitu inamea. Something is coming up. Mnanielewa? Bishop, uongo ni kama Panadol ya kutuliza ugonjwa, ya kutuliza maumivu, lakini ukweli ni kama operation. Na washirika wengi lakini sio wa hapa wanapenda Panadol. Tunaelewana? Mwambie jirani tutapenya. Kataa roho ya kuzoea. Alafu kuna karoho ingine ambayo ni adui wa kupenya. Karoho ya usembe. Roho ya laziness. Hallelujah. Unakaa lazy. Ndio Biblia inasema usipende usingizi ili usiingie katika umasikini. Kuna usingizi mara mbili. Kuna usingizi wa kiroho na kuna usingizi wa kawaida. Yes. Hallelujah. Ndio unakuta bishop, ndio ujue wanasema mtuombee, na mimi nakuuliza tutakuombea aje? Swali langu ni tutakuombea aje? Sisi hatuna shida kukuombea, maana tutakuombea wholesale. Tunasema Mungu akubariki. Akubariki na nini? Akupiganie vita. Unajua uzuri wa daktari anakuaga na karumu, na nyinyi wote mnapiga laini. Na uzuri wa daktari hakuji kukuuliza ona public unaumwa na wapi. No, mnaingia na yeye. Yes, na mkiingia na yeye hata ukitetemeka ukiwa na kifafa anakuuliza ili kwanza lini? Yes, pole pole, pole pole, pole pole anakuelezea pole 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 pole. Alafu sasa anasema nitakudunga 21 injections. Na alafu anasema in other words naweza kukuadmit. Kuna outpatient na kuna inpatient kulingana na hali ya mwili wako. Bishop, hivyo ndivyo tunaendaga mbele za Mungu. Unaenda kivyako, munakaa na yeye, unamuelezea. You know, hatuombi Mungu kama kitu kingine, tunamuombaga kama baba yetu. Haya, mwambie jirani, wacha roho ya uzembe, wacha roho ya kuregarega, kama vile Kibaki alikuwa anasema, wacha roho ya kuregarega. Hii kasi ni kuchangamuka, kuchangamuka, kuchangamuka kimaombi. Kama ni kesha unapatikana. Biblia inasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wa leo ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa na unatekwa na walio na power. Jina la Bwana libarikiwe. Hey! Ukiangalia Genesis, kuna andiko inasema kulikuwa na mama alikuwa na mapacha wawili. Alafu mama alipopata utungu wa kwanza akatoa mkono akafungiwa kamba akarudisha. Lakini wa pili alitoka na fujo, akaulizwa, is this is how you break through? Kwani hivi ndivyo unatokea? Kwa sababu yule wa jamaa alikuwa na mawazo mawili na jamaa kingine akakatokezea. Mwambie jirani, kataa mawazo mawili, kataa. Bishop, nimekuja kukutabiria hii mji ni wako, inuka, inuka, pigana vita, pigana vita, kataa roho ya kudharauliwa, kataa roho ya madharau, amini wewe ndio umebarikiwa. Somebody say yeah! Yes. Alafu usijipime na watu, maana kila mtu ako mbele kivyake, na kila mtu ako nyuma, na kila mtu ni milionea, na kila mtu ni maskini. Siku moja nimalize, wase fulani walinipatia lift wawili, Kufika mahali nikasikia mmoja akimwambia mwingine ninasikia njaa. Mwingine hapo mbele tu almost a kilometer akamwambia si tukule chakula. Kufika hapo wakaingia buchari. Akasema pima kilo 1 ya nyama na uweke supu ngapi? Na tulikuwa wangapi? Bila kusaidiwa ni nani hayuko kwa hiyo hesabu? Yes. Hapo hapo tu karibu na hiyo buchari. Okay, kwa hiyo buchari nikaitisha supu na mkate nusu. Supu na mkate nusu. Tukakutania kaunta kufanya mambo mangapi? Kuchukua toothpick na kulipa bill. Na bill ni bill, it doesn't matter the amount, lakini ni bill. Hapo ndio nilijua ninakuaga hata mimi ninakuaga milionea wa kivyangu. Hebu mwambie jirani, wacha kujipima na watu, wacha madharau, wacha kudharauliwa. Hata wewe ni shujaa, hata wewe ni milionea. Katikati ya matajiri, hata wewe ni tajiri. Bishop, katikati ya wahubiri Mungu amewainua Eldoret, huko katikati yao. Kati ya wanawake waliobarikiwa, huko katikati yao. Kati ya wanaume. Maisha ni kinyang'anyiro. Kitu moja inanifanya nipende Raila, ijapokuwa sijawahi mpatia kura. He never give up. Hafuchiki moyo. Since 1992 alikuwa kwa ballot ya president. 92 aligongwa, 97 aligongwa, 202 akasema Kibaki tosha, 207 akakuja na kitu inaitwa Orange Democratic Movement, ilikuwa inaitwa Pentagon, Ruto na hao wengine. Jamaa akalambishwa chini, akasema, akaingia nyuma, akaingia akawa prime minister Riama Sakata. Hiyo ingine akakuja na kitu inaitwa, akakuja akagongwa, anakuja na NASA, hajawahi shindwa. Hivyo ndivyo maisha inaendaga. Usiwahi kubali kushindwa, usiwahi kubali wewe ni masikini, usiwahi kubali. Inua mikono sema sitawahi kubali. Somebody say hallelujah. Yes. Na mimi siamini kuwa mimi ni masikini mpaka siku ile nione nimetajirika. Kidogo niwaambie. Nimeambiwa, unaona watu wa bank wamefundishwa kitu moja, noti original ndio wamefundishwa kushika, hawajui fake. Kwa hivyo siku ile watashika fake watajua maana wamefundishwa. Mimi ni original mpaka Yesu arudi. Mimi nimebarikiwa mpaka Yesu arudi. Mimi sijalaaniwa. Mimi sina kitu inaitwa generational curses. Kwa sababu gani? Nimeoshwa na damu ya mwana kondoo. Biblia inasema ya kwamba, je, hamjui ya kuwa mumekombolewa na tabia mlizourithi kwa kina baba zenu, sio kwa fedha, kwa dhahabu, lakini ni kwa damu ya mwana kondoo. Mimi sijalaaniwa. Mimi sio suspect wa umasikini, maana nimeoshwa na damu ya Yesu. Mimi sio mhubiri wa kunipimia hewa. Eti mnajifanya mnapima hewa kunyamaza. Mimi ni mhubiri self contained. Mkikataa kusema amen niko na zangu. Mkikataa haleluya niko na zangu. Mkiniwekea sura ya jana na wekea ya leo. Mkikataa kunishangilia nitajishangilia. Hebu kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme upenyo. Kila mtu aseme Rebeka penya. Rebeka, fuata mume wako. Njia yako imebarikiwa. Mbingu yako imefunguka. Somebody say yeah. Ndugu yake na walisema akaekae, kwa sababu kuna kitu inaitwa roho ya kucheleweshwa, roho ya kukawia kawia. Life is about risking. Yes. Wewe hutaki kuweka maisha yako kwa hatari, na wewe mwenyewe uko kwa hatari. Ukikataa kuadhiri, inaitwa nini? Kuadharisha. Hata mahali huko ni hatari. Yes. Wanaume wa ugonjwa ya ukoma walisema, why sit we here until we die? Wakaseme sana tuamuke. Mimi bishop nimekuja kukusaidia, nimekuja kukushika mkono, kukwambia ingia ligi. Unajua jana kuna neno uliniambia, Hiyo sitasema. Kuna neno uliniambia na mimi nimekuja kukutabiria, hata wewe ni mmoja wao. Yaani sasa for example, wewe ni moja, wewe ni moja kwa kuamini, sio kitu kingine, kwa kuamini. Hallelujah. Glory be to God. Kila mtu aseme kujijaza, kujijaza. Yaani unajiamini, unaingia supermarket hata kama kuna kitu unanunua, fanya window shopping maana utaulizwa. Usukuma hiyo troli. Ngoja kidogo. Siku moja niliingia supermarket na kasichana kananifuata fuata kuona ni nini nitachukua. Na hakuna kitu, ni hata kwa mfuko yangu hakuna kitu. Nikamuuliza, excuse me, kwa hii duka yenu mko na kiatu rangi ya kofi ambayo iko na kachuma imeslide? Akasema nafikiri hatuna. Bishop, niulize hivi, ni mimi nimekosa kitu ya kununua ama ni wao ndio hawana? Oh yes, glory be to God. Maana the Bible says, let the weak say that I am strong. Wacha mnyonge aseme nina power. Wacha mwanabiashara mdogo amini atainuka. Hey! Bishop, ngoja nikupatie ushuhuda iko hapa. Mimi wakati ule wachana na masomo ya siku hizi ambayo sisi hatuelewi, ambayo nimesikia hata hakuna pesa ya kuendelea. Unajua kuna ile wakati wa class 1 to class 8. Mimi masomo yangu niliacha miaka 2. Si wewe ndio mwenyewe utajijasilia, nimeachia wapi? Hebu mwambie Bishop, mimi nimekuja tu hapa, nimekuja tu ku encourage na kuwaondoa ka mentality ya kusema sijui, mimi siwezi, I don't know, I don't have. Paulo anasema naweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Sikiza. Sijui kama muda utaniruhusu, maana niko karibu, mnipatie nimalize na 35. Bas, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mhubiri alinipeleka town. Kwetu ni ushago kidogo. Si yote mnaelewa ushago. Mahali kila mumefanana wote, hakuna mtu anajua Kiswahili. Kwanza uzuri wenu nyinyi wakale, sisi ni afadhali kuliko nyinyi. Sasa mhubiri aliponipeleka town, akahubiri akamaliza, akaita wagonjwa na akaita watu wa kuokoka. Akaniambia, maana mimi nilikuwa mtu wa mkono, saidia hawa watu waokoke, waongoze na toba. Sasa nani awaongoze toba? Mimi hata Kiswahili yenyewe inakaa mbali. Unajua kuna watu walipitia darasa na darasa haijawapita ndani. Sasa mimi niliangalia watu, mimi kupatia watu toba, na walipiga magoti na ninaona kabisa wanataka kuokoka, nikakosa maneno. Ile neno unaambia semeni nyuma yangu. Mimi niliangalia nikamwambia Mungu chukua. Mwambia Mungu chukua. Si yeye ndiye aliwaita, si yeye, Mungu awachukue kule, kwa sababu sikujua lugha, sikujua lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Imagine kuongoza watu toba, kuambia tu semeni haya maneno nyuma, sikuwa ninajua. Siku ingine nikaalikwa shule ya upili ya wasichana, Weekend Challenge. Msichana alikuwa wa church yetu, akaniambia nimepeleka jina yako, maana vile ninawika kijijini, sasa ninaupiringi Kimasai ile ya nyumbani. Akaniambia nataka uje kuhubiri. Nikamuuliza lugha gani? Akaniambia hakuna shida, nitakutafsiria. Utahubiri ile lugha unajua, nitakutafsiria. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nikajiandaa kwenda shule ya upili, kwenda kuhubiri Weekend Challenge, kumaanisha secondary, inaitwa nini? Girls secondary ama inaitwaje? Ndio hiyo. Sasa hall imeshona na ni mimi ndio ninaongojewa nihubiri. Kile nilifanya, nilivaa katrosa ya black na kakiatu ya black na shati ya blue na tai ya navy blue na koti checked. Ndio in case nikikosa maneno nisijikose. Unaweza kosa maneno lakini uko na appearance.
Somebody say hallelujah. Hebu nigongeje nimwambie ni maisha ya kujijaza. Usikubali kushindwa. Usikubali wewe ni masikini. Usikubali wewe ni mwenye dhambi. Amini Yesu akuokoe. Amini Mungu akubariki. Usikubali wewe ni mgonjwa. Ugonjwa sio sehemu yako. Mwili wako sio kitanda cha magonjwa. Kemea roho ya magonjwa. Kemea sukari. Kemea kansa. Hey! Na usimame na useme nina afya. Yes. Ukitaka kushinda ugonjwa, taja jina ya ugonjwa na useme mimi nina afya. Maana si inaitwa kansa kumaanisha ina masikio ya kusikia. Sikia. Sasa wasichana na vijana wamejaa kwa ukumbi. Hallelujah. Ninajaribu kumuuliza Mungu. Ninaona kasichana kadogo kananyorosha Kiingereza anatoa na mapua. Naona ka kijana, ninamuuliza Mungu, kwani hii kitu walisomea shuleni walipata wapi? Bishop, nilienda chuo mara 7. Hallelujah. Na uzuri wa hiyo ukumbi, choo na mlango ilikuwa direct. Nilienda na hakuna kitu ninaenda kutoa. Digestion yangu iko sawa, maji jasidi kwa mwili, everything is okay. Ni kung'ang'ana kumuuliza Mungu utanisaidiaje? Nikisimama katikati ya ibada, Mungu akaniambia, sijakutuma uhubiri lugha, nimekutuma uhubiri neno. Nikasikia nimejijaza. Nikasikia riama sande lekoria mareketa masakatama rayando bosikata. Sasa nilipotokezea kuhubiri, yule kasichana kaliandaa kijana wa kunikalimania. Sasa mimi kusimama kwa madhabahu, nikaona kijana inakuja. Nikamuuliza, what's your name? Akasema anaitwa I am Jackson. Nikamuuliza, please can you tell me what are you coming to do here? Akaniambia, akanielezea, nakuja kukuinterpretia. Nikamwambia, you can sit down, I am very okay. Hebu niwaulize hivi, wale watu walisoma vizuri, wachana na mimi. Hiyo ni Kiingereza? Iko na maji? Iko na maji? Ni yenyewe. Hiyo Kiingereza inakaa ushago ushago. Yani, how are you, what's your name? What I come here to do? You can see that I'm very okay. I'm very flexible. I can preach English and Kiswahili. Kwa sababu Mungu alikuja. Hapo nikajijaza. Mwambie jirani, yote inawezekana. Kuaminie, yote inawezekana. Biblia inasema mwenye haki wangu hataishi kwa imani. Hebu kila mtu aseme nitapenya. Kataa roho ya mazoea, kataa roho ya uzembe. Amini Mungu. Biblia inasema napenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, wataniona. Somebody say hallelujah. Naomba msimame. Bishop, si kesho nitahubiri. Oh yes. And I used to be a very simple preacher. Mimi ni mhubiri rahisi ambaye ukishindwa kunielewa sijui utaelewa nani. Bwana asifiwe. Kila mtu aseme kupenya. Kila mtu aseme kupenya. Kila mtu aseme kupenya. Na mumeshikashika tu vitu nimesema. Mumeshika kamkono kidogo katikati ya bahari ambayo Mungu anatumia vitu vikubwa, vitu tudogo kufanya mambo makubwa. Mvua inasikika kumaanisha the spirit of abundance, ya kwamba ninakuja kuondoa ukame na ninaleta mvua. Rebeka akaomba kwenda kwa mumewe. Mama yake na ndugu yake walikuwa na karoho ya kumzuia zuia, lakini baada ya Rebeka kushindwa kutusuilika, alikubalika na akabarikiwa na ndugu zake. Akaambiwa nenda usae mamia na uzao wako ukaurithi mlango ya wale wanaokuchukia. Hiyo ndio ombi langu siku ya leo, ya kwamba Mungu akufanye milionea na Mungu akubariki na Mungu akufanikishe. Hebu tufunge macho yetu tunapomshukuru Mungu. Yehova Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, na